Haleluya. Kifungu cha 49. Mimi nawasomea nukuu zinazonena. Dada, kama wewe ni shahidi, you are witness the what?
Shahidi wa neno.
Devil don't can touch you.
Shetani hawezi kukugusa.
Amen.
Jesus set free.
Yesu
No sick,
Amen.
hakuna ugonjwa.
Amen.
no heal, no devil.
Amen. Glory, glory.
Jesus set free.
Yesu ameniweka huru.
Devil don't touch you.
Shetani asikuguse.
Amen.
Slay demons.
Chinja mapepo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Now here it is.
Sasa hili hapa
And it is pretty sharp.
na ni kali sana.
Oh, hallelujah.
But no person in the right mental states until they have accepted the Lord Jesus.
Ehe. Hakuna mtu aliye katika akili zao timamu mpaka wamempokea Bwana Yesu.
Kabisa, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa.
Ala, umejua.
Turudi kwenye ujumbe unaoitwa Word Book wa kipekee.
Ndio.
Brother Branham anatabiri wakati wa mwisho watu watakuwa nini? Vichaa, wenda wazimu.
Ni kweli.
Na ndio maana kuna watu mpaka kwenye message.
Kweli kabisa.
Ni vichaa.
Kweli kabisa.
Wacha Branham anene bana, mimi sio mimi ninanena.
Amen.
Wacha afanye nini? Hakuna mtu mwenye akili timamu.
Ndio.
Yaani kitu anachokinena hakuna chenye utimamu. Hata hiki unaongea na kichaa.
Si ndio?
Ukiongea na mtu mwenye Roho Mtakatifu, wewe uliye kichaa utatamani kuwa yeye alicho.
Si ndio?
Amen.
Ni kweli kabisa.
Utatamani kuwa yeye alicho. Lakini leo ukizungumza na dada ambaye hana roho ni kichaa. Ukizungumza na ndugu ambaye hana roho, hata kama ana PhD, hata kama ana LD, ni kichaa.
Amina Bwana.
Haokote makopo.
Mm-mm.
Majibu yake ni nini?
Kichaa.
Maneno anayozungumza ni nini?
Kichaa.
Kichaa.
Kabisa Bwana.
Ni huyo alikuwa anasema jamani. Huyo.
Kabisa. Hiyo ndio.
Amen.
Sio mimi nanena.
La la.
Sawa jamani?
Hallelujah.
Mbona hakuna amina? Sio mhemko.
La la la.
Sio kuona maono.
La Bwana.
Sio kuota ndoto. Tunaambia ambaye hana Roho Mtakatifu
Si ndio?
Ni kichaa.
ni kichaa, hana akili timamu.
Ndio.
Ndio maana anakataa kila ahadi.
Hallelujah.
Na mtu ambaye hana akili timamu, ndio maana anakataa ahadi za neno.
Amen.
Kama muhuri wa saba umefunuliwa, kama ngurumo saba, kama wakati wa Roho Mtakatifu, kama ngurumo saba zitatoa imani kumwandaa bibi harusi.
Glory, glory.
Je, barikiwe. Huduma tano zitamkamilisha bibi harusi. Hao watu ambao hawana Roho Mtakatifu ni vichaa, wanakataa.
Amen.
Kweli kabisa.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen.
Nitawapa milioni 5 mumuondoe huyo mchungaji. Sina shida. Hata kwa mahubiri haya mimi sina shida. Sihitaji hata milioni 5.
La la.
Mungu anao wengi tu wanahitaji kuhubiriwa.
Amina.
Na mahali mahali. That the deep word.
Hilo ni neno lenye kilindi.
Kabisa.
This is Branham.
Amen.
Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Kabisa.
Alafu unakaa unabishana na mtu azione ngurumo saba. Brother, ngoja niwaambie ngurumo saba.
Ni kichaa.
Ni kuchaguliwa ndugu yangu.
Oh, asante Bwana Yesu. Amen.
Ni kuchaguliwa ndugu yangu.
Amen.
Yule mwimbaji alisema sio njia rahisi. Hii ngurumo saba sio njia rahisi. Ni kuchaguliwa.
Kweli kabisa.
Nimemshuhudia ndugu. Na mmoja leo ameniambia na anataka tukaongee. Ndugu, ni kuchaguliwa. Kama ni wa Mungu watakuja. Kama si wa Mungu. Yesu akasema hakuna mwana awezaye kuja asipovutwa na mimi.
Kweli kabisa. Ndio.
Sawa jamani?
Amen.
That deep what?
Hilo ni neno lenye kilindi.
But that is the truth.
Bali hilo ni kweli.
Amen.
No person is mental right
Hakuna mtu aliye na akili timamu
until they have accepted Christ Jesus person Savior.
mpaka wamemkubali Kristo Yesu kama mwokozi wake binafsi.
Hivi unajua maana kukubali Kristo kuwa mwokozi wako
Amen.
Ndio.
ni kwamba anachukua jukumu,
Naam. Asante Bwana Yesu.
anachukua nanga, anakuwa driver.
Ndio. Kabisa.
Amen.
Ukiongea yeye ni nani?
Dereva.
Ukitembea yeye ni nani? Ukiomba yeye ni nani? Ukipanda gari yeye ni nani? Ukisema yeye ni nani? Sasa wakati mwingine huyu sio driver, Tunakutana na majibu ya vichaa.
Si ndio? Kweli Bwana Yesu.
Ni kweli kale sio kweli?
Kweli.
Amen.
Wa hili nao unaweza ukaliona.
Amen.
Ndio, ndio.
Wangapi shahidi wa hili?
Amina.
Amen.
That sounds starts, but in the Bible,
Hilo linasikika la kigeni, bali ni Biblia.
Kweli kabisa.
certainly that it is true.
Bila shaka hiyo ni kweli.
He is the one,
Yeye ndiye.
Kabisa. Kabisa.
and you are created being.
Na katika mtu wako ulioumbwa
Asante Bwana.
Now you will be Christ
sasa utakuwa mwenda wazimu.
to the world when you do that.
Kabisa.
Utakuwa mwenda wazimu kwa ulimwengu unapofanya hivi.
Kweli kabisa.
Ni bora niwe kichaa. Kama naona na huko
Kabisa.
Hallelujah.
anasema you are crazy.
Woo.
Ye bora kwa ulimwengu mimi waniite kichaa kuliko mimi niwe kichaa nisiye na Roho Mtakatifu.
Kweli kabisa. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kwao mimi hata sasa hivi ninavyosema wanasema huyo ni nani?
Hallelujah.
Ni kichaa. Ni bora mimi nakubali maneno yao wananiita mimi kichaa, lakini neno linawaita kichaa kama wao hawana Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Yes, sir.
Kabisa.
Hey. Amina.
Amen.
Oh, praise the Lord.
To the one when you do that,
Unapofanya hivyo unakuwa mwenda wazimu kwa ulimwengu.
because you have to come out of the atmosphere you are in.
Kwa sababu
Kweli kabisa.
inakubidi kutoka katika mazingira uliyomo.
Hey, inabidi nitoke mazingira ya ulimwengu.
Kweli kabisa.
No, ukitoka mazingira ya ulimwengu lazima wao wakuite kichaa,
Si ndio? Ni kweli kabisa.
kwa sababu huungani na kanuni, kwa sababu huungani na maoni, kwa sababu yule nyoka wao haumgusi, bali unampa lishe.
La, la, la. Si ndio? Si ndio?
Mimi simpi nyoka lishe, na kanyaga nyoka.
La, la.
Yes, sir.
Ndio, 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 ndio. Asante Bwana Yesu.
When you do that,
Unapofanya hivi,
God lift you right up from the world. Wait.
Mungu anakuinua moja kwa moja kutoka ulimwenguni.
Thank you Jesus.
Ndio.
Bora niinuliwe na Mungu.
Kabisa.
Bora ndugu yangu mtetee Mungu.
Kabisa.
Uinuliwe kutoka ulimwenguni upelekwe kwake. Na furaha alifurahi hilo.
Ndio, ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. And you leave the heavenly atmosphere.
Nawe unaishi katika mazingira ya kimbinguni.
See, and then to the world
Unaona? Ndipo basi kwa ulimwengu
you are just contrary what that is.
wewe ni kinyume tu na kile huo ulicho, ulimwengu ulicho.
Si ndio?
Kama ulisikia ujumbe wangu tangu asubuhi, maana kuna roho inasema mbona hatumuelewi?
Kweli Bwana.
Ni kinyume kwa kila kitu,
Kabisa, hiyo ni
Amen.
ila naungana na kile nabii anachosema, mtume anachosema, Biblia inachosema.
ndio.
Amen.
Vingine na hapo mimi ni kinyume kabisa.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Simtaji mtu, najikuwa shahidi mwenyewe.
Ndio, ndio, ndio.
Sema amina.
Ni mwenyewe.
And this is contrary to the way see.
Na hii ni kinyume cha ulimwengu, unaona?
Kwa hiyo lazima niwe kinyume na cha ulimwengu, na lazima na wewe kinyume cha nini?
Hallelujah.
Ukikubali maono, wanasema mtu fulani ametoa point. Siku hizi haitwi maono.
Point.
Ile ametoa point.
Toa point.
Hebu tufanyie kazi ile point. Mimi sizungumzi point. That's the Lord.
Ndio, ndio.
Ndio ninasema Bwana.
Hivi asema Bwana. Bwana asema hivi. Mimi sina point za pepo.
Kabisa. La, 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 la. Asante Bwana Yesu.
Now what you want to do
Sasa yale unataka kufanya
is be lifted up by the Christ
ni kuinuliwa juu na Kristo.
Si
into our atmosphere to when you are happy, peaceful.
Uingizwe kwenye mazingira fulani ambamo una furaha
ndio?
And then in there you are created station.
na furaha na amani, alafu mle ndani unaumba hali fulani.
Hey, ni bora nipelekwe kwenye mazingira haya kuliko ya kufurahishwa ya kuambia ametoa point. Shetani anasema hello.
Sasa ametoa
Alafu anachukua na kalamu.
kuiandike. Hallelujah.
This is point true. Huyu mtu anapaswa kuwa
Siti za mbele.
makamu mwenyekiti. Tafuta chunguzi. Mimi sitoi point.
La, la.
Na sitaki kuwa mzee wa point.
Amen. Ndio hivi asema Bwana.
Nina hivi asema, kwa hiyo kwenye hizi nukuu mimi sio mzee wa point.
Ndio. La, Bwana.
Nasema hivi asema nabii anasema
Bwana.
Come on, sir.
sema nilivyo sema.
Thank you, Jesus. Amen.
Ambaye hana akili timamu, mtu yote ambaye hana akili timamu ni mtu ambaye hana roho nini?
Takatifu.
Kwa hiyo research by heart what is the Holy Ghost.
Si ndio? Kweli kabisa.
Kama nina Roho Mtakatifu.
Woo! Sha! Pindua Bwana. Come on. Sure.
Fanya research brother, fanya nini?
Uchunguzi.
Ehe, anataka kuwanukulia tu, yaani anataka kukimbia hapa mfano wake. Ehe, ilikuwa nimeplay. Nataka kukimbia hapa. Ehe, ehe. Okay, tuje kwenye Waebrania hapa. Kifungu cha 48 mlango wa 4.
Hallelujah.
Nataka kuwadhibitishia, sio maoni, sio point,
Come on.
sio nini.
Come on.
Nilikuwa kwenye kikao mahali fulani cha wandugu, nikasikia yule ndugu ametoa point. Sisi hatuna point, point ni maoni, sisi hatuna point. Tuna hivi asema,
Bwana
Bwana
tuna Bwana asema.
hivi.
kweli kabisa. Ndio, ndio.
Utajua askari kwa vifungu vya sheria, utajua mbunge kwa vifungu vya nini,
Si ndio? Sheria.
Sheria.
Hivyo tu, na utajua mwamini kwa Biblia, utajua mwamini kwa unabii wa Bwana.
Kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Utawajua. Sisi hatutoi point, mimi sitoi point.
Da, da.
Hallelujah. Glory.
No pilgrim that is the holy road to heaven.
Na msafiri anayesafiri kwenda zake mbinguni,
He lives is different atmosphere.
yeye anaishi katika mazingira mengine.
Hey, yaani anaenda akisema ulimwengu kila kilichoko kimefanya nini?
Kabisa. Si ndio? Ndio, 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 ndio.
Kimepotea.
Asante Bwana.
Ni bora kusema kweli.
Kabisa.
Nabii anasema sema kweli, watu wenye mawazo mema watakujua wewe ni mtu unayesema kweli, na ukweli ndio tunaosema hapa.
Kweli. Kweli kabisa.
Amen.
Ndio, ndio.
Tunasema sema nini kweli?
Kweli.
Watu wenye mawazo mema watakujua ni mtu unayesema kweli.
Kabisa.
Amen.
Kwa hiyo bora kusema nini kweli,
Kweli.
Kweli.
sipindishe.
Kweli.
Jina la barikiwe. You don't have to worry about him looking at here.
Amen.
Haikulazimu kuwa na wasiwasi juu ya yeye kumwangalia mwanamke huyo.
He all turn his head on if he got God in his head.
Yeye atageuza kichwa chake kama ana Mungu moyoni mwake.
Hey, kwa hiyo unaponena mema kama ana Mungu, na hivi tunavyohubiri hapa, kama watu wana Mungu, hatuwezi kuwaambia geuka.
Si ndio?
Wao wata Mungu yule atawaambia geuka, fuata hii njia ya hii ndio njia yangu.
La, la, la. Kabisa. Hiyo ni kweli. Ndio, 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 kabisa.
Kitu watu hawana ni hivi,
Asante.
Sema Bwana.
geuka, nenda huko.
Kweli kabisa.
Hiki ndio kitu ambacho watu hawana. Huu ndio ugonjwa mkubwa, huu ndio ugonjwa.
Kweli kabisa.
For he living in atmosphere that as million mile from these things.
Amen. Kwa kuwa yeye anaishi katika mazingira ambayo ni maili milioni 1 kutoka kwenye mambo hayo.
That right you don't want to be got you of that stuff.
Hiyo ni kweli. Hutaki kuwa na hatia ya upuuzi huo.
At the judgment, so he turns his head and say,
Kwa hiyo yeye hugeuza kichwa chake na kusema,
God have mercy on the woman
Mungu mrehemu mwanamke huyo.
Amen.
Kisha anasonga mbele.
and on the girls.
Kisha anasonga zake mbele.
We are in our journey.
Tuko safarini,
We are on our way to Canaan land.
tuko njiani tukielekea nchi ya Kanaani.
Kwa ukimkuta mwenye dhambi umemwambia neno amekataa, unaweza kusema Mungu mrehemu. Sipo mrehemu, anaenda kuhukumiwa.
Basi.
Yasema mtakao wasamehe, mtakao wafungulia wamefunguliwa, mtakao wafungia wamefanya nini?
Hivyo kabisa.
Wamefungiwa. Anaelekea zake Kanaani. Kanaani yetu ipi? Nchi ya mbinguni. We are our away that eternal
Tuko njiani kwenda kwenye raha, ile raha iliyobarikiwa ya milele
and the blissful rest that has given us.
ambayo Mungu ametupa.
And the journey, we are tempted of the kinds of things,
Na katika safari hiyo, amen. Na katika safari hiyo tunajaribiwa kwa mambo ya kila namna,
Kweli kabisa.
but yet be tempted without sinning.
Bali hata hivyo tunajaribiwa bila kufanya dhambi.
Tunajaribiwa ndugu yangu, hata juu ya kushikilia msimamo ni kujaribiwa.
Amina. Amen.
Hakuna ahadi unayoshikilia ambayo hujaribiwi.
Hallelujah. Asante Bwana. Amen.
Ukishikilia ahadi tu, vita vinakuja kwa sababu ya ahadi.
Jaribiwa.
Na ninaweza kuwafungua hapa.
Hallelujah.
Tuna ahadi kama tatu tunazoshikilia. Kuna ahadi ya Roho Mtakatifu, kuna ahadi ya kunyakuliwa, kuna ahadi ya ngurumo saba zitatoa imani kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi, kuna huduma tano, ziko nyingi nyingi nyingi, na kila ahadi ina jaribu lake. Jina la Bwana libarikiwe. Je, tuache ahadi? Tuache kushikilia ahadi kisa majaribu yanakuja?
La la. La Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Majaribu humuhimiza msafiri.
Amen.
Tunajaribiwa kwa sababu sisi ni dhahabu. Tunajaribiwa kwa sababu dhahabu inapotupwa kwenye moto, wanasema hebu ngoja tumtupe kwenye moto tuangalie atastahimili huo moto.
Si ndio?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Asipostahimili wanasema hapana, huyu si wa nani? Si wa kwetu. Tuje kwenye mtu aliyeitwa na Mungu.
Amen.
Tuje kwenye ujumbe mtu aliyeitwa na nani?
Na Mungu.
Kifungu cha 78. Nabii anasema, just hold your breath.
Nyamaza tu.
Don't tell me nothing about it.
Usiniambie chochote kuhusu hilo.
I'm moving on. The revival coming.
Inaendelea mbele. Uamsho unakuja.
God has promised it.
Mungu ameuahidi.
Oh, you son of God, move out into that sphere yonder.
Lo yenyu wana wa Mungu. Jongeni kwenye mazingira haya yale huko ng'ambo.
Fears, take God his word.
Bila woga. Bila woga, bila hofu, liaminini neno lake, neno lake Mungu.
Yaani hakuna cha uoga.
Kweli kabisa.
Jongeeni kwenye mazingira kwenda nyumbani.
Amen.
Aminini na kushikilia kwa mioyo yenu wote.
Amen.
Yaani usiogope kitu chochote.
Hallelujah.
Usitafute ni wangapi wapo.
Amen.
Yesu alikuwa mwenyewe hapa, alikuwa ni Mungu, alikuwa anaupindua ulimwengu juu chini.
Amen.
Manabii nani mtume nani Branham alikuwa hapa mwenyewe, alikuwa na Mungu ndani yake, alikuwa anaupindua ulimwengu juu chini. Alikuwa mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mara risasi wamempiga ya kwenye pua, mara kwenye mguu, mara gari limetaka kumangamiza.
Amen.
Yaani unaposhikilia msimamo Bwana, yako majaribu.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu anayefuatiliwa na majaribu, brother, mtie mkono. Huyo ni yatima, muimarishe, mtie nguvu njiani.
Amen.
Huyo ni shujaa mwingine huyo. Kuna watu ambao hawajui jaribu eti.
Hallelujah.
Si ndio?
Naam.
Nilienda kanisa fulani la waaminio, sitataja mahali wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasikia mtu anaeleza jaribu ni mshahara umechelewa. Nataka kuwapa shuhuda za majaribu. Nikaambia usinene kitu hicho huko hakunaga watu wanaojua majaribu, watakwambia ndugu umeanguka. Nikatii ile sauti. Unafikiri niliongea tena?
Amen.
Nikasikia mtu mwingine anasema jaribu, alikuwa anatembea hivi, akasema mguu umeteguka. Shetani amemjeruhi. Nikasema Mungu wangu, hao watu hawajui jaribu kweli. Kweli hao watu hawajui nini?
Jaribu ni nini?
Jaribu nini?
Kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuangalie katika ujumbe huu, ujumbe wa Who is this?
Amen. Ni nani huyu?
Kifungu cha 91.
Moja tisa moja.
Okay. The world cries out.
Ulimwengu unalia.
Who is this?
Ni nani huyu?
What is this?
Ni kitu gani?
Where did it come from?
Kilitoka wapi?
It is the Holy Ghost come from God.
Ni Roho Mtakatifu alitoka kwa Mungu.
For what purpose?
Kwa kusudi gani?
To prepare a people, give them heavenly atmosphere.
Kuwatayarisha watu, kuwapa mazingira ya kimbinguni
A desire to come up here high.
na shauku ya kupaa juu zaidi.
Hallelujah. Kwa hiyo watu wanalia.
Haleluya.
Unafikiri hizi video wanavyolia huko ni nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa. Na akiwepo Roho Mtakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Hata wana Israeli walikuwa wanalia kule ng'ambo, jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini kilichokuwa kwa wanafanya wanalia kule kwenye bahari? Kilichokuwa wanafanya wanalia ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu alikuwa pale. Na alipokuwa pale mahali pale, jina la Bwana libarikiwe, ndipo Mungu akamwambia Musa, don't cry, go forward.
Usilie, songa mbele.
Amen. Now let me one more word exhortation. Si ndio?
Amen. Sasa hebu niwape neno moja la mwisho kwa ajili ya kuwahimizeni.
And stay anointed.
Dumu kwenye huo Upako.
Keyboard come and play slowly.
Wewe mwanamuziki, njoo piga kinanda chako taratibu.
Now let me give me you one more word of exhortation.
Hebu sasa niwapeni neno moja la kuwahimizeni.
Stay in the anointing.
Hebu kaeni kwenye huo upako.
The anointing, the seven thunder revival.
Upako wa uamsho wa ngurumo saba.
Anointing the Holy Ghost in the season.
Upako ni Roho Mtakatifu katika majira sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Stay in the presence of God.
Dumu kwenye uwepo wa Mungu.
Brothers and sisters,
Ndugu dada,
move on in presence of God.
songa mbele kwenye uwepo wa Mungu.
Brother and sister, speak and the wife, speak and the brother, speak and the man in presence in heaven.
Ndugu dada, nazungumzia, hebu zungumza na mtu na adumu kwenye uwepo wa kimbinguni.
Hallelujah. Keep your eyes closed.
Mkifunga macho yenu,
Keep your eye in Calvary.
elekezeni macho yenu Kalvari.
Stay in there.
Dumuni hapo
Don't you move it.
na wala msisogee.
Nasikia, yani unapoenda Kalvari, elekeza macho yako Kalvari na usitoke Kalvari.
Amen.
Nimesema ushuhuda alinitoa dhambini. Ushuhuda sio mke, ushuhuda sio Kadilaki, ushuhuda sio kuwa na benki, ushuhuda sio kuwa na mashamba, ushuhuda sio watoto, ushuhuda sio nyumba. Ushuhuda, angalia kazi ya Kalvari.
Amen.
Nini kilimfanya Mungu aje Kalvari?
Amen.
Dumu Kalvari.
Hallelujah.
What the mountain Calvary?
Kilichofanyika Kalvari nini?
Stay there.
Dumu pale.
Don't you are move.
Usisogee.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Stay the word.
Dumu kwenye neno.
Walk in the word.
Tembea ndani ya neno.
Listen to the still small voice of God.
Sikiliza ile sauti ndogo tulivu ya Mungu.
That says the Lord.
Ile hivi asema Bwana.
Bride is mind of Christ.
Bibi harusi anayo nia ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Dumu mwaminifu kwenye neno.
Amen.
Tunaamrishwa na kurudishwa kwenye neno na kuwa mwaminifu kwenye neno.
Haleluya. Amen.
Kwa hiyo kila tufanyacho tuhakikishe tuko kwenye neno.
Amen.
Tukiomba, yani hakikisha macho yako hata unavyotembea njiani. Ni hela unaenda kutafuta mahali. Macho yasiende kutazama hela. Macho yaende kutazama Kalvari. Kwa mti wa Kalvari alinifia Mwokozi. Nenda ukiwa rohoni. Alinisulubishiwa, alinisulubishiwa, akafa mtini mwa Kalvari, alinisulubisha. Ninakwenda pale, nimepanga namna ya atanipa hizo hela, sijui nina mgonjwa, sijui nataka niagize mzigo, sijui nataka nifanye hivi. Neno nasema alinisulubishiwa. Hodi. Alinisulubishiwa. Hodi, hodi mwenyewe. Akafa mtini mwa Kalvari, alinisulubishiwa. Shikamoo mzee. Shikamoo rafiki yangu. Jambo naendeleaje? Ya juu kinachoendelea ndani. Nasema nimsalimie. Je, uko tayari kwa ile barua yangu? Akwambia ndugu yangu, kweli sina hata cha kulala, lakini kwa kuwa umekuja wewe ni mtu wa Mungu, chukua hela. Nimeona hivi. Ngoja nirudi. Ni biashara yako nafanya. Brother Caleb, ndivyo naifanya. Alinisulubishiwa, alinisulubishiwa, akafa mtini mwa Kalvari, alinisulubishiwa. Unaenda kulala umechoka, sawa, na shetani analeta magonjwa, pengine na amekupiga umechoka, uweze hata kusema imba tu wimbo unasema alinisulubishiwa
Oh, praise the Lord.
Yangu. Kalvari kwa ajili ya ugonjwa, Kalvari kwa ajili ya mateso, Kalvari kwa ajili ya ugonjwa ulionao, Kalvari kwa ajili ya ugonjwa wa mke, Kalvari kwa ajili ya watoto kuteseka, Kalvari kwa mimi nimelala sina chakula, Kalvari kwa ajili ya yote nilionayo. Mungu, amen. Ukipata pumzi nyingine, kabla tu hujasisizia sema alinisulubishiwa, alinisulubishiwa, akafa mtini mwa Kalvari, alinisulubishiwa. Listen to this.
Sikiliza hii.
Saa 6 hutaamka, kuna malaika anakuja anagonga kifuani.
Oh, hallelujah.
Man fulani, rise up.
Inuka.
Nakwambia kitu nimetendewa, sikwambia kitu nisikie kwa mtu. Pray, pray, pray.
Omba. Omba. Omba.
Oh, thank you Jesus.
Asante Yesu.
Alinisulubishiwa, alinisulubishiwa, akafa mtini mwa Kalvari, alinisulu. Unasikia upako unashuka kutoka mbinguni, unasikia bendi za mbinguni zikiimba, unaona malaika wakishuka, unaimba, anatuhamisha katika nguvu za giza, anatupeleka kwenye uzima wa mwana na pendo lake.
Yes, Lord. Hey. Hey. Oh, asante Bwana Yesu.
Hata kama mchawi yuko nje, unamwambia mchawi kaa hapo nje. Mungu ni zaidi ya mchawi. Musa alikuwa zaidi ya uchawi wa Misri. Naambia kaa hapo, endelea kuwa mlinzi ili hata mwizi akija akukute hapo. Unaendelea, unazama, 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 unazama. Ai, Bwana wangu, Bwana wangu, hayaandikiki, hayaelezeki, hakuna kitabu cha kufundishia.
Oh, asante Bwana Yesu. Hey.
Shetani ameweka masikio yako, anasema mbona analeta dini mpya?
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Keep your eye closed and keep your eye on Calvary.
Elekeza macho yako, funga macho yako kama elekeza Kalvari, dumu pale.
Standing in there. Don't you move.
Usisogee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Stay in the word.
Dumu na neno.
Walk in the word.
Tembea na neno.
Listen to small, still small voice.
Sikiliza sauti ndogo tulivu.
Believe today.
Kuamini leo.
Usiache kudumu kuamini. Shetani asikuondoe kwenye kuamini. Shetani asikufanye ufe kwenye ahadi. Kitu siku zote shetani anacholete ni maoni ili ufe kwenye ahadi. Kitu shetani anacholete, anatumia manabii wake wa uongo, anatumia maaskofu wake wa uongo, ni kulete pointi kwenye neno. Neno halihitaji pointi, neno linahitaji Bwana asema.
Amen. Yes, Lord.
Yaani linahitaji Bwana asema hivi, haihitaji pointi, haihitaji filosofia, haihitaji PhD, linahitaji lisemwe.
Yeah. Yeah, hallelujah.
Let it be a their light, let it be a their tree, let it be a their mountain.
Inakuwepo nuru. Inakuwepo mti. Inakuwepo mlima.
Haihitaji kitu kingine, inahitaji Mungu alivyosema. Oh. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Oh my God. Amen, Brother Branham anointed by faith.
Nabii Branham akitoa mafuta kwa imani kwake mwenyewe, nabii wa siku hii,
Himself the prophet of his age. Amen. The Spirit president to be conformed unto the image of his son.
Na Roho alitabiri juu, alitoa nabii juu yake Warumi 8:28 hadi 31.
Hallelujah. We are presented to be conformed to the image of his son. Moreover.
Tumekusudiwa kugeuzwa kufanywa katika sura ya mwana wake na zaidi.
Hicho ndicho Mungu anachokitaka, ndio mazingira anatuumbia leo.
Amen.
Tumegeuzwa kufanywa wana wake. Hii your purpose of God.
Hili ndio kusudi la Mungu,
This your purpose and your season.
kusudi la Mungu.
I am quitting to the world now.
Ninanukuu neno sasa,
I hang to unto world.
ninaning'inia kwa neno neno zaidi ya yote.
Moreover, this whom the president he called and he justified, he has already glorified.
Anasema zaidi kwa wale aliokusudia kuchagua, aliwaita nao alihesabia haki, amekwisha kuwatukuza.
You are his presence, you are glorified right now.
Ukiwa kwenye uwepo wake sasa tayari umekwisha kutukuzwa.
Oh, the Holy Ghost, you are at the atmosphere.
Roho Mtakatifu uko katika mazingira sasa.
Others' words, his spirit spoken word is not as there in grace.
Kwa maneno mengine, Kwa maneno mengine, Roho wake Mtakatifu kupitia neno lililonenwa ametukusudia, ametuchagua sisi kwa neema yake.
He planted the bride tree.
Yeye alipanda huo mti wa bibi harusi.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Kwa hiyo sisi tumepanda huo mti wa bibi harusi. Alitukusudia kimbele kabla ya dunia kuwekwa misingi. Haleluya! Na tungekuwa watu wa mfano wake, watu wa sura yake. Hatutaogopa wanadamu watanena nini, hatutajali taifa litanena nini, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
Thank you, Lord. My, no, bless you, hallelujah.
Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni mauti? Je, ni njaa?
No, nothing.
Ndio kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda.
Hallelujah.
Kwa hiyo tupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Thank you, Jesus. Amen.
Sijali kushinda kwa shetani, sijali kelele za ibilisi, sijali matukano ya ibilisi, sijali fujo za ibilisi, tu washindi.
Amen.
Kwa hiyo tupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.